الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبنعمته تتنزل البركات والخيرات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na kutabaru na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa bado tumo ndani ya Suratu Nisa. Jana tulisimama katika maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala yasemayo, wa kaifa taakhudhunahu waqad afla ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Allah subhanahu wa ta'ala anawashangaa wale ambao wanachukua mahari za wake baada ya kukutana nao, pale wanapoachana, mume bila ya aibu anadai apewe mahari aliyoitoa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawashangaa watu wa aina hii. Wa kaifa taakhudhunahu, vipi mnachukua mahari? Waqad afdha ba'dukum ila ba'd, na hali ya kuwa ameshafika baadhi yenu kwa mwenzake. Hiyo ni kinaya na ni lugha ya adabu inayotufundisha namna ya kuteua maneno ya kuyasema. Itakuwaje mchukue mahari kwa wake ambao mshakutana nao? Wa akhadhna minkum, na wake hao wamechukua kutoka kwenu, mithaqan ghalidha, ahadi iliyo nzito, na ahadi yenyewe kwamba mtaishi nao kwa wema. Sasa wema upo wapi ikiwa mnachukua mahari baada ya kuwaacha? Imam anasema lamma awsa ta'ala bihusni muasharati al-azwaj wa hadhara min idhaihinna au akli muhurihinna aqabahu bidhikri almuharramati min an-nisa'i allawati la yajuzu az-zawaju bihinna bisababi al-qaraba au al-musahara au ar-ridaa. Lamma awsa ta'ala, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa wasia bihusni muasharati alazwaj, kuwa na maisha mazuri na wake, Wahadhara min idhaihinna, akatoa tahadhari kutoa udhi wake, au akli muhurihinna, au kula mahari zao. Aqabahu bidhikri lmuharramati minan nisa, Allah akafuatilizia kwa kuwataja wale waliokuwa haramu kuwaoa katika wanawake. Kuna wanawake ni haramu kuwaoa, na uharamu umegawika katika sehemu mbili. Kuna uharamu muaqqata wa muabbada, kuna uharamu wa muda na kuna uharamu wa milele, kama tutakavyoona ndani ya aya zifuatazo. Kwa hiyo anasema aqabahu bidhikri almuharramati minan nisa, Allah subhanahu wa ta'ala amefuatilizia kwa kuwataja waliokuwa haramu katika wanawake, allawati ambao la yajuzu zawaju bihinna, haijuzu kuwaoa wake hao, bisababi alqaraba, kwa sababu ya undugu uliopo, au almusahara, au kwa sababu ya ukwe, au radaa, au kwa sababu ya kunyonya. Kwa hiyo aya tunazoanza nazo leo zinazungumzia wanawake walio haramu kuwaoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai illa ma qad salaf. Wala tankihu, na wala musiwaowe, ma nakaha abaukum, wale waliowaoa baba zenu. Qur'ani inakataza mtu kwenda kumuoa binti ambaye baba yake mzazi alimuoa, na hii ina maana ni yule mama wa kambo. Mtu baba yake alioa mke akamuacha, au baba akafa akamuacha mjane huyo, ni haramu kwa mtoto tena kwenda kumuoa huyu mama yake. Na aya hii ina sababu ya kuteremka. Imamu anasema lamma tuwfiya Abu Qais ibn al-Aslat wa kana min salih al-ansari khataba ibnuhu Qais imra'ata abihi faqalat inni a'udduka walada walakinni ati rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam asta'miruhu fa'atathu fa'akhbarathu fa'anzala Allah wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abu Qaisi ibn al-Aslat. Abu Qais ibn al-Aslat alikuwa ni katika salih al-Ansar, ni katika watu wema wa Ansar. Huyu bwana alikufa. Alipofariki mwanawe akaenda kumposa mke wa baba yake. Na hii ni kutaka kusema kwamba kabla ya Uislamu maisha ya watu yalikuwa ni maisha ya hovyo, maisha ambayo hayana nidhamu, maisha ambayo hayana taratibu, maisha ambayo hayana adabu. Mtoto huyu amekuwa na ujasiri kwenda kumposa aliyekuwa mke wa baba yake mzazi. Kwa hiyo anasema lamma tuwfiya Abu Qais ibn al-Aslat, alipofariki Abu Qais ibn al-Aslat, wa kana min salihil ansari, na alikuwa ni katika watu wema wa Ansar. Khataba ibnuhu Qais imra'ata abihi, mwanawe ambaye ni Qais alikwenda kumposa mke wa baba yake. Faqalat, mama huyu akasema, inni a'udduka walada, mimi ninakuhesabu wewe ni mtoto wangu, ijapokuwa sijakuzaa mimi, lakini wewe ni mwanangu, kwa sababu baba yako alikuwa mume wangu. Walakinni ati Rasulallah, lakini pamoja na yote Acha nimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, astaamirhu, nimtake ushauri, kama Mtume ataridhia basi utanioa. Faatatuhu, mama huyu akamuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhbaratuhu, akamueleza kwamba Kaisi amekuja, huyu ni mtoto wa mume wangu, anataka kunioa, unasemaje ya Rasulullah? Fa anzala Allahu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai. Wanasema kuelewa sababu nuzuli ni sehemu ya kuielewa aya. Wala tankihu ma nakaha abaukum, na wala musiwaowe wanawake waliowaoa baba zenu, minan nisai, katika wanawake, illa ma qad salafa, isipokuwa yale yaliyopita nyuma. Ina maana kwamba ndoa zilizofungwa kabla ya aya hii na makatazo haya, hizo Mwenyezi Mungu amesamehe na zimepita, lakini kuanzia hapo tokea aya kuteremka ni haramu kwa mtoto kwenda kuoa mke wa baba yake. Kwa hiyo Allah anasema wala tankihu, na wala musiwaoe, ma nakaha abaukum, wale ambao waliowaoa baba zenu, minan nisai, katika wanawake, illa ma qad salaf, isipokuwa kile kilichopita kabla ya kuteremka aya hii. Imamu anasema la tatazawwaju ma tazawwaja abaukum minan nisai, msiwaoe wale waliowaoa baba zenu katika wanawake, lakin isipokuwa ma sabaqa, kile kilichopita kabla ya katazo, afa Allahu anhu, hicho Allah amekisamehe. Innahu, hakika Allah, innahu, hakika tendo la kuwaoa mamama wa baba zenu au wake wa baba zenu, innahu, hakika tendo la kuoa wake wa baba zenu, kana fahishatan, hiyo imekuwa ni zinaa, wa maqtan, na ni ubaya, wa saa sabila, na ni njia mbaya sana. Innahu, hakika kuwaoa wake wa baba zenu, kana fahishatan, hiyo imekuwa ni zinaa, ni jambo chafu. Wa maqtan, na imekuwa ni ghadhab na ni chuki. Wasaa sabila, na ni njia mbaya. Imamu anasema fa inna nikahahunna amrun qabihun, hakika kuwaoa wake wa baba zenu ni jambo baya. Qad tanaha fil qubhi washanaa, limefika mwisho kabisa katika ubaya. Wa balagha dharwata alulya, na limefika kilele cha juu fil fadaati wal bashaa, katika ubaya. Idh kaifa yaliqu bil insan, pale ilivyokuwa inawiana vipi kwa mwanadamu an yatazawaja mraata abihi, kumuoa mke wa baba yake, wa an ya'luwaha ba'da wafatihi, na ampande juu baada ya baba yake kufa. Wa hiya mithlu ummihi, na hali ya kuwa huyo mke ni sawa sawa na mama yake mzazi. Wasaa sabila ay bi'sa dhalika an-nikah alqabih alkhabith tariqa, ubaya wa ndoa hiyo iliyo chafu na iliyo mbaya kinjia, kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha na kutueleza mtu kumuoa mke aliyekuwa wa baba yake mzazi ni uchafu uliokuwa mkubwa, na hili ni sawasawa alikufa huyo baba au alimuacha. Uislamu na Qur'ani inaharamisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya maelezo hayo, Akaanza kufafanua wanawake walio haramu kuwaoa. Thumma bayyana ta'ala almuharramati minan nisa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafafanua na kuwataja wale wanawake walio haramu kuwaoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa juu yenu mama zenu. Hapo pana maneno yameondolewa, asili yake ilikuwa hurrimat alaikum nikahu ummahatikum, mmeharamishiwa juu yenu kuoa mama zenu, kwa sababu uharamu haupo katika dhati, uharamu upo katika tendo. Kilichokuwa haramu hapa sio wale mamama ndio haramu, la, kilichokuwa haramu ni kuoa mama zenu. Lile tendo la kuoa ndilo haramu, sio kwamba mmeharamishiwa mama zenu. Mmeharamishiwa nini? Nikah. Ndio maana ya hurrimat alaikum ummahatukum, ay hurrimat alaikum nikahu ummahatikum, mmeharamishiwa juu yenu kuwaoa mama zenu wale waliowazaa. Wa banatukum, na mabinti zenu. Wa banatukum, na mabinti zenu. Sasa usiulize ikiwa ni haramu kumwoa mtu binti yake, basi ni uchafu zaidi mtu kumuingilia binti yake. Ikiwa kumuoa ni haramu, basi ni haramu na uchafu zaidi mtu kumfanya binti yake ndiye mwanamke wake na mkewe. Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa juu yenu kuwaoa mama zenu. Wa banatukum, na mabinti zenu. Sasa hapa Qur'ani, ukibaki na Qur'ani tu, ukabaki tu kwamba hurrimat alaikum ummahatukum, unaweza ukasema bibi yako mzaa mama unaweza ukamuoa kwa sababu Qur'ani haikumtaja. Sawa eh? Unaweza ukamuoa bibi yako mzaa baba, maana Qur'ani haijamsema. Wametajwa mamama hawa, wanaingia na zile asli zao, bibi yako mzaa mama, bibi yako mzaa baba, hawa wote hawa ni haramu. Usije ukasema Qur'ani haikusema. Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa juu yenu mama zenu, kwa maana mmeharamishiwa kuwaoa. Ay hurrimat alaikum nikahul ummahati, mmeharamishiwa juu yenu kuwaoa mamama. Washamila lafdhu ljaddati min qibali labi au lummi, na hapo tamko limekusanya mabibi upande wa baba na upande wa mama. Mabibi nao ni haramu kuwaoa. Wa banatukum, na watoto zenu. Washamila banati lauladi, na hapo imekusanya mabinti, watoto wa mabinti zenu. Ina maana kwamba wewe una binti yako, basi watoto wa huyu binti yako, wajukuu zako ni haramu. Usiseme kwamba aya imesema mabinti tu, hapana, mpaka wajukuu zako, watoto wa huyu binti yako pia ni haramu kuwaoa. Imeeleweka vizuri eh? Wa banatukum, ni haramu kuwaoa mabinti zenu, na mabinti zenu ni haramu kuwaoa. Washamila banati alauladi, hapo tamko hilo limekusanya mabinti wa watoto zenu wanamume. Mtoto wako mwanamume kaoa pahala, kazaa watoto wanawake ambao wewe ni wajukuu zako, hawa mabinti wa mtoto wako hawa pia nao ni haramu. Tena anasema Imamu, wa inna zalna, na kuteremka chini, watoto wa wajukuu zako, mabinti wa wajukuu zako, mpaka kufika chini, haramu. Wa akhawatukum, na madada zenu ni haramu kuwaoa. Wa akhawatukum, na madada zenu, ay shaqiqatan kanat au li abin au li ummin, sawa sawa walikuwa ni madada wa baba mmoja mama mmoja, au walikuwa madada wa baba mmoja tu, Au walikuwa madada wa mama mmoja, ni haramu. Na hawa ndio madada wanaozingatiwa, sio mtoto wa shangazi yako, sio mtoto wa mjomba wako. Binti wa mjomba wako si dada yako, unaweza ukamuoa, haingii katika aya hii. Wanaoingia katika aya hii ni wale madada, ima baba mmoja mama mmoja na wewe, au baba mmoja tu, au mulikutana kwa mama. Lakini sijui mtoto wa ammi, unaoa. Sijui mtoto wa amma, shangazi, unaoa. Binti wa mjomba unaoa. Hawa sio waliokusudiwa hapa. Kwa hiyo aliposema Allah wa akhawatukum, na mmeharamishiwa kuwaoa madada zenu, wanaokusudiwa hapa ashaqiqa, madada wale wa baba mmoja mama mmoja, au liabin, au dada wa baba mmoja, au liummin, au dada wa mama mmoja. Wa ammatukum, pia ni haramu kuwaoa madada wa baba zenu. Ammatukum ni shangazi zenu, kwa lugha yetu sisi ni akhawatu abaikum. Akhawatu abaikum ni wale madada wa baba zenu, mashangazi zenu, ni haramu kuwaoa. Wa khalatukum, na ni haramu kuwaoa mama zenu wadogo au wakubwa. Neno khala, khalatu ni imma atakuwa mama mkubwa au mama mdogo, mzaliwa na mtu mama yake mzazi. Hawa pia ni haramu kuwaoa. Wa banatul akhi, wa banatul akhi, na mabinti wa ndugu. Banatul akhi ni mabinti wa ndugu. Wewe una mdogo wako mwanamume au una kaka yako, huyu kaka yako huyu ana mabinti zake. Hawa mabinti ni wanao, ni haramu kwenda kuwaoa, ambao ukoo wenu mmoja. Ndio banatu al-akhi ni haramu, ay wa hurrimat alaikum banatul akhi, na mmeharamishiwa juu yenu kuwaoa mabinti wa ndugu zenu. Wa banatul ukht, pia ni haramu kuwaoa mabinti wa dada zenu. Wewe umezaliwa na dada yako baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja. Huyu dada akaolewa huko akapata watoto, katika jumla ya watoto wake kuna mabinti ambao wewe wanakuita mjomba. Hao ni haramu kuwaoa, hata kama atakuvutia kiasi gani, kwa sababu huyu yupo katika nafasi ya mwanao. Ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa banatul ukhti, pia ni haramu kuwaoa mabinti wa dada zenu, ai bintul akhi wa bintul ukhti, binti wa kaka au ndugu na binti wa dada. Wayadkhulu fihinna auladuhunna, na hapo pia wanaingia watoto wao. Mtoto wa mpwao, binti wa mpwao, mjukuu wako huyo umuowi. Dada yako kazaa binti na huyu binti naye akazaa binti yake. Sasa huyu mjukuu wako huyu mjukuu wa dada yako kwa lugha nyingine pia ni haramu kumuoa. Wa haulai almuharramati bin nasab, hawa waliotajwa hapa hawa ni haramu kwa kuzaliwa, kwa ukoo. Wa haulai almuharramat bin nasabi, na hawa waliotajwa hapa ni haramu kwa uzawa. Ukichukua kuanzia pale aliposema Allah wa banatu wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul ukhti wa banatul akhi wa banatul ukhti, hawa wote hawa ni haramu kwa sababu ya kuzaliwa, kwa sababu ya udugu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kutaja uharamu kwa sababu ya kunyonya. Anasema wa ummahatukum allati arda'nakum, pia ni haramu Kuwaoa mama zenu ambao waliowanyonyesheni. Mamama hawa ni kwa sababu ya kuwanyonyesha tu, na utaratibu huu upo kwamba watu zamani walikuwa na tabia, mtu ana mwanawe anampeleka katika mji fulani, anakwenda kunyonyeshwa huko, anakuwa huko kwa mama mwingine kabisa. Sasa huyu mama huyu aliyemnyonyesha mtoto huyu kipindi ambacho mtoto yupo katika umri wa kunyonya, huyu mama kwake inakuwa tena ni haramu kumuoa, kwa sababu ni mama yake, sio kwa nasabu, ni kwa sababu ya kunyonya. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ummahatukum allati, na wale mama zenu ambao ardha'nakum, waliowanyonyesha. Wa akhawatukum min arradha'a, na wale madada zenu muliowapata kwa sababu ya kunyonya pamoja. Wa akhawatukum, na madada zenu min arradha'a, waliotokana na kunyonya pamoja, pia nao ni haramu kuwaoa. Ina maana kwamba yupo mama hapa, mama huyu labda shughuli yake ni kunyonyesha watoto, amekuja sijui mkina binti yupo pale ananyonya, na wewe umetoka huko umechukuliwa umeletwa pale, mkakutana katika kunyonya pamoja, tayari nyinyi mshakuwa ndugu kwa huyu mama. Huyu mama huyu aliyewanyonyesheni wote amewakusanyeni, ndiye sababu ya kuwa na ule udada, ndio akhu radhaa au ukhtu radhaa, dada wa kunyonya ni yule ambaye mmekutana sehemu moja mkanyonya pamoja kwa kipindi fulani, huyu anakuwa ni ndugu yake, tena ni haramu hawa watu kuoana, ingawaje koo zao ni tofauti. Ndio maana ya Allah kusema wa akhawatukum min arradhaa, na wale madada zenu wanaotokana na kunyonya. Imamu anasema nazzala Allahu arradhaata manzilatan nasabi, Allah ameweka kunyonya pamoja nafasi ya uzawa. Lile tendo la kuwa huyu na yule wamenyonya pamoja, hawa ni sawa sawa na ndugu, ni mtu na dada yake. Kwa hiyo tena hawawezi wakaoana, na sheria inasema hayo manyonyo yenyewe yawe matano. Ina maana huyu mtoto huyu ili azingatiwe huyu ni mama yake kwa kunyonya, awe amenyonya mara ya kwanza, ameshiba, akatoka, akacheza cheza, akimbia, kalia, akaja kunyonya tena mpaka zikafika tano, na ikawa ni umri wake kile kipindi cha kunyonya, kwa maana kwamba kabla ya kufika miaka 2 mtoto huyu akinyonya kwa mama huyu ameshiba mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara tano, basi huyu tena kashakuwa mama yake, hatoweza kumuoa tena. Na kama huyu mama alikuwa na mabinti zake, huyu kijana atakuwa hao ni dada zake, ni haramu tena kuwaoa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, mama mnyonyeshaji amemuweka katika nafasi ya mama wa nasabu, kama ilivyokuwa ni haramu mtu kumuoa mama yake mzazi, pia ni haramu kumuoa mama aliyemnyonyesha katika kile kipindi cha kunyonya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ummahatukum allati, pia ni haramu kuwaoa mama zenu ambao ardha'nakum, waliowanyonyesha, wa akhawatukum min arradha'a, na madada zenu mulionyonya nao pamoja, waliotokana na kunyonya, pia ni haramu kuwaoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yahrumu min arradhaa ma yahrumu min annasabi, ni haramu, kinaharamisha kile kinachotokana na kunyonya kile kinachoharamisha katika ukoo, katika uzawa. Kama ilivyokuwa mtu hawezi akamuoa dada yake katika nasabu, basi ndivyo hivyo hivyo hawezi kumuoa dada yake waliokutana pahala wakanyonya pamoja. Kama ilivyokuwa mtu hawezi kumuoa mama yake mzazi, ndivyo hivyo hivyo hawezi akamuoa mama yake aliyemnyonyesha.
Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja waliokuwa haramu kwa kunyonya, akaendelea kutaja uharamu kwa sababu ya kuoleana. Wa ummahatu nisaikum, ni haramu kuwaoa mama wa wake zenu. Wa ummahatu nisaikum, ni haramu kuwaoa mama wa wake zenu. Wakadhalika, na vile vile yahrumu nikahu ummi zauja, na vile vile ni haramu kumuoa mama wa mke wake mtu, sawaun sawasawa, dakhala bizauja, mke huyo alikutana naye kindoa au lam yadkhul, au hakukutana naye. Kwa mfano, mtu ameenda pahala kuoa, toka hapo umeenda Mkuranga, umeoa huko, unarudi na mke wako, kufika njiani katokea ajali, mke kafa, hamjakutana. Tunasema muda wa kuwa ndoa ilishafungwa, mama wa binti huyu tena kashakuwa ni haramu, huwezi tena kwenda kumuoa hata kama atakuwa vipi, kwa sababu lile fungo la ndoa lililofanyika tayari limeharamisha yule mama tena kumuoa, kashakuwa mkwe wako. Sio mimi sijakutana naye. Kinachozingatiwa hapa ni iqdun nikah, fungo la ndoa, sio kukutana kati ya mume na mke. Ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ummahatu nisaikum, ni haramu kuoa mama wa wake zenu. Na pana khilafu kubwa kwa wanachuoni, endapo mtu kafanya zina waliyadhu billah na binti fulani, swali linakuja, huyu bwana anaweza kumuoa mama wa huyu binti aliyezini naye? Vizuri eh? Mtu amezini na binti, huyu bwana huyu aliyezini na huyu binti, sheria inamruhusu kwenda kumuoa mama wa binti huyo? Wanachuoni wanasema haramu, ijapokuwa ni zinaa ile, lakini tayari yule mama ni haramu, haruhusiwi kwenda kumuoa. Sasa wachache wanaojua hayo, watu wanaenda tu enda ovyo, haramu. Kwa hiyo ni haramu, wa ummahatu nisaikum, ni haramu kuoa mama wa wake zenu, kama imamu anavyosema kwamba wakadhalika yahrumu nikahu ummi zauja, na vile vile ni haramu kuoa mama wa mke, sawaun sawasawa, dakhala bizauja, alimuingilia huyo mke, au lam yadkhul, au hakumuingilia. Lianna mujarrad alaqdi ala albinti yuharrim, kwa sababu ile kumuoa tu, ile kufunga ndoa tu tayari kushaharamisha tena kwa huyo mama kumuoa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema warabaibukum allati fi hujurikum, na ni haramu kuwaoa watoto wa wake zenu waliokuwa katika malezi yenu. Mtu ameoa mke amemkuta alishaolewa huko, ana mtoto wake huko, kaja mbilini hapa, mbili hii ya pili aliolewa huko, kazaa binti yake. Huyu mume wa pili huyu ni haramu tena kuoa huyu binti wa mkewe, kwa sababu kashakuwa mwanawe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema warabaibukum allati fi hujurikum, na wale watoto wa wake zenu ambao wapo katika malezi yenu, ay banatu azwajikum, mabinti wa wake zenu, allati ambao rabbaitumuhunna, muliowalea. Wa dhukira alhajru, na hapa imetajwa ulezi. Allah aliposema warabaibukum allati fi hujurikum, neno hujur ni malezi yenu, wapo katika usimamizi wenu hawa mabinti. Anasema dhukira hajru laisa lilqaid, hapa imetajwa hii malezi, sio kwamba eti mpaka wawe katika malezi yenu, hapana. Wa innama huwa lilghalib, imetajwa hivyo kwa sababu ndiyo mara nyingi binti Anapoolewa ana mabinti zake, ana watoto wake, anakuja nao mbilini kwake. Hii ina maana kwamba asije mtu akasema Qur'ani imesema kwamba kilichokuwa haramu kuoa binti wa mke wake mtu aliyekuwa anamlea. Huyu binti mwingine yupo kwa bibi zake kijijini huko, simlei mimi, naruhusiwa kumwoa. Ni haramu hata huyo aliyekuwa mbali na wewe. Muda wa kuwa binti kaolewa, ana watoto wake, mabinti zake, hata kama hao mabinti hukai nao hapa nyumbani kwako, wanakaa kwa baba yao mwingine huko, tunasema kwamba mabinti hao washakuwa ni haramu. Ndio maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema warabaibukum allati fi hujurikum, na wale watoto wa wake zenu ambao wapo katika malezi yenu, min nisaikum, watokanao na wake zenu, allati, wake zenu ambao dakhaltum bihinna, mmekutana nao kindoa. Ikiwa mtu alioa mke wake ana mabinti zake, ikatokezea ndoa kuvunjika kabla ya kukutana, hapa huyu mwanamume anaruhusiwa kuoa hawa mabinti wa huyu mke. Lakini ikiwa baada ya kumuoa huyu mke akakutana naye hata kama mara moja, basi ishakuwa tena haramu kwa hawa mabinti wa mkewe, hawezi kuwaoa. Na uharamu huu ni abadia, wa milele. Uharamu wote uliotajwa huku nyuma huku ni uharamu wa milele, kwamba hakuna siku labda inaweza ikatokezea akaruhusiwa kuoa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema warabaibukum allati, pia ni haramu kuwaoa mabinti wa wake zenu ambao fi hujurikum, walio katika malezi yenu, min nisaikum, watokanao na wake zenu, allati, wake zenu ambao dakhaltum bihinna, mmekutana nao, shawaingilia. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa hamjakutana nao, ilifungwa ndoa ikavunjika kabla ya kukutana, fala junaha alaikum, basi hakuna dhambi kwenu nyinyi, hakutakuwa na dhambi kwenu kama mtawaoa hao mabinti zao. Fala junaha alaikum. Hapa imamu anasema ad-dukhulu huna kinaya anil jimai. Neno ad-dukhul pale aliposema Allah allati dakhaltum bihinna, neno ad-dukhul huna, neno dukhuli hapa kinaya ni majazi au ni fumbo, anil jimai, linalohusiana au kutokana na kuingilia. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wa halailu abnaikum, pia ni haramu. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, pia ni haramu kuwaoa au ni haramu kuwaoa wale walio halali watoto zenu. Halailu abnaikum, kwa maana kinachokusudiwa hapa ni wale wakamwana wenu, wakawana wenu. Halailu abnaikum, wale walio halali kwa mabinti, kwa watoto wenu wanamume. Kwa maana mtu mwanawe mwanamume ana mkewe, huyu mke wa mtoto wako mwanamume huyu, hata kama atamuacha mkamwanao kwa lugha ya pwani, kashakuwa haramu. Mtu haruhusiwi kwenda kumuoa aliyekuwa mke wa mtoto wake. Tena Allah anasema min aslabikum, wale watoto wenu mliowazaa waliotoka katika migongo yenu. Kwa sababu itakavyokuwa, hata kama waliachana kwa sababu zao wao wenyewe, tendo la baba huyu kwenda kuoa huyu mke anakwenda kuufungulia uadui mkubwa kati yake na mwanawe, na Uislamu hautaki jambo kama hilo. Kwa hiyo halailu abnaikum, wale walio halali kwa watoto wenu wanamume. Sasa mafuhumu mukhalafa, ikiwa ni halali kwa watoto wenu wanamume, maana yake kwa ninyi wazazi washakuwa haramu hao.
Hamruhusiwi tena kuwaoa. Wa halailu abnaikum, na ni haramu kuwaoa wale mabinti walio halali kwa watoto wenu wanamume, alladhina, watoto ambao min aslabikum, wanaotokana na uti wenu wa mgongo, kwa maana muliowazaa nyinyi. Imamu anasema hurrima alaikum, pia ni haramu juu yenu nikahu zaujati abnaikum, kuwaoa wake wa watoto wenu wanamume. Nikahu zaujati abnaikum, kuoa waliokuwa wake wa watoto wenu wanamume, alladhina, ambao waladtumuhunna min aslabikum, muliowazaa kutoka katika migongo yenu. Bikhilafi man tabannaitumuhum, tofauti na wale muliowaita tu. Kuna mtoto wa tabani, kwamba mtu labda tabia zake kijana umezipenda, ukataka ukamfanya wewe bwana, kuanzia sasa ni mtoto wangu, mwanangu. Yeye kazaliwa na watu wengine huko, lakini kwa ile tabia zake, akhlaqi zake, ukafurahi mwenendo wake, ukaona bwana, wewe mimi nataka uwe mwanangu, na yeye akaridhia. Mtoto kama huyu mke wake hata kama atamuacha ni halali wewe kumuoa, kwa sababu si mwanao. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala alilivunja kule katika Suratul Ahzab. Zaid ibn Haritha kabla ya Uislamu alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad, alikuwa ni mtoto wa mtume kwa tabani, kwa lugha yetu humu ni mtoto wa hiari. Waarabu walikuwa na tamaduni hiyo, akimwona kijana anasema wewe kuanzia sasa hivi ni mwanangu na mimi ni baba yako, nikifa unanirithi na wewe ukifa ninakurithi. Sasa udugu huu na utoto huu Makuraishi walikuwa wanauzingatia sana, kiasi ambacho mke wa huyu mtoto huyu tena amuoi, kashakuwa mkamwanawe au mtoto wa mwanawe. Lakini Uislamu ulipokuja ukaja ukavunja, na ulivunja pale tu Zaid ibn Haritha alipomuoa Zainab binti Jahsh, wakaishi, yakatokea matatizo na migogoro, wakaachana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa amri akamuoe Zainab. Falamma qada Zaid minha wataran zawajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara. Zaid ibn Haritha alipomuacha Zainab binti Jahshi, ambaye huyu Zaidu alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad, Mtume alipewa amri, nenda kamuoe yule Zainab. Na hii ni kuvunja ule utoto wa hiari, utoto wa tabani. Alipokwenda kumuoa, Waarabu wakawa wameanza kumkashifu Mtume kwamba ameoa mke wa mwanawe. Ndipo ikateremka ile ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, Muhammadi hakuwa Muhammadi baba wa mtoto wenu yoyote mwanamume. Neno rijal ni yule aliyefikia baligh. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote wanamume wamekufa kabla ya kuwa baligh. Kwa hiyo Muhammad hakuwa mtoto wa yoyote katika wanamume wenu. Ni kupinga kwamba Zaidu ibn Haritha si mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenda kumuoa Zainab binti Jahsh ambaye alikuwa ni mke wa Zaidu si tatizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hapa anasema mtu, Allah anasema wa halailu abnaikum, na ni haramu kuwaoa wake wa watoto wenu, alladhina min aslabikum, ambao muliowazaa, waliotoka katika migongo yenu, sio wale ambao nyinyi tu wenyewe mmeamua kumwita wewe mwanangu wewe. Huyu mke akimwacha au ikitokezea kafa, wewe ukimpenda na mkakubaliana unamuoa, kwa sababu huyu sio mke wa mwanao. Utoto huu hauzingatiwi. Ndio maana hapa imamu akasema Wa hurrima alaikum nikahu zawjati abnaikum, na mmeharamishiwa kuoa wake wa watoto wenu, alladhina waladtumuhum, ambao muliowazaa, min aslabikum, kutoka katika uti wenu wa mgongo, kwa sababu maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka kwenye uti wa mgongo, kama Qur'an inavyosema, yakhruju min baini sulbi watarai. Sulbi ni huku nyuma huku, taraib wanasema ni hii mifupa iliyokuwa karibu na titi, maeneo haya, na ndio maana wanasema huruma wa mama kwa mtoto wake ni mkubwa kuliko huruma wa baba kwa mwanawe, kwa sababu maji ya uzazi ya mwanamume huku yanatoka nyuma huku, tofauti na huyu mama, taraib yanatoka katika mbavu hizi. Kwa hiyo utakuta huruma upo karibu zaidi kwa mtoto wake. Kwa hiyo ndio maana ya aslab. Aslab ni uti wa mgongo, yakhruju min baini sulbi wattaraib. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaharamisha. Sasa leo jamii yetu imeharibika, usione ajabu kwamba mwanamke mmoja akawa anashare kwa lugha ya sasa baba na mtoto, wakati Qur'ani imeharamisha hata ile kumuoa. Maana kuoa sio jambo la kisheria, lakini bado pia ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wa antajma'u baina al-ukhtayaini. Sasa hii ndoa hii ni haramu akata. Haya yote yalikuwa ni abadia, ni haramu milele, lakini aya hii kipengele hichi kinazungumzia muakata, kwa wakati. Wa antajma'u baina al-ukhtayaini, ni haramu kukusanya kati ya madada wawili. Ina maana wakati mmoja huwezi ukamwoa dada na mdogo wake wakati mmoja kukusanya, lakini unaweza ukaoa tofauti tofauti. Binti huyu umemuoa, labda ikatokezea maisha yako mazuri ukamwacha, au ikatokezea huyu binti uhai ukaisha akafariki, unaweza katika familia hiyo hiyo ukamwoa imma mdogo wake au dada yake. Na hayo ndiyo aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan kwanza alimuoa Ruqayya, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha nani? Ummu Kulthum. Kwa hiyo kinachokatazwa hapa kuwakusanya pamoja, lakini mmoja mmoja inakubalika. Mtu anaweza akamuoa dada na pia anaweza akamuoa ndugu yake baada ya kumwacha huyu ama kama atafariki. Kwa hiyo wa antajmaa ni haramu, wa antajma'u baina al-ukhtayaini ni haramu kuwakusanya kati ya dada na mdogo wake, kukusanya madada wawili, illa ma qad salaf, isipokuwa kwa yale yaliyopita kabla ya tahrim, kabla ya kuharamishwa hili. Ay wa hurrima alaykumul jam'u, na ni haramu juu yenu kukusanya baina al-ukhtayaini ma'an, kati ya madada wawili kwa pamoja, fi nikahi, ndani ya ndoa, illa ma kana minkum, isipokuwa yale yaliyofanyika kwenu, fil jahiliya, kabla ya Uislam, faqad afa Allahu anhu, hayo Allah ameyasamehe. Kwa hiyo hii ni ndoa ya muakkata, ndoa ya muda. Uharamu huu ni uharamu wa muda, sio ule wa milele. Lakini haya yote tuliyoyasema huku nyuma, haya ni milele, na maana kwamba mtu hawezi akamuoa binti wa mke wake ambaye tayari wameshakutana milele, hata kama itatokezea huyo mke kamuacha. Hii ni abadia. Lakini kukusanya madada wawili, hii ni kitu muakkata, uharamu wake muakkata, kwa maana kwamba kipindi hiki unaye dada yake au ndugu yake, ni haramu kwenda kumuoa binti mwingine, lakini ikitokezea kaachika huyu au huyu kafariki, hamna uharamu huo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha kana ghafuran rahima. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana amekuwa ghafura, ni mwingi wa kusamehe kwa yale yaliyopita. Watu walikuwa wanaishi hovyo, mtu anamuoa hata mama yake aliyekuwa mke wa baba yake, mtu anaoa hata aliyekuwa binti wa mkewe.
Sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe, hayo yote hayo ameyasamehe rahima. Na hii ina maana kwamba walikuwepo baadhi ya masahaba na watu wana watoto waliotokana na sura kama hii, kwamba mtu kaoa aliyekuwa mke, aliyekuwa binti wa mkewe, na wamezaa watoto. Ndiyo maana Allah akasema afa Allahu amma salafa, hayo yaliyopita kwa lugha ya Kiswahili yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tuanzie hapa. Hayo yaliyopita yameshapita. Na hizi haya maneno haya afa Allahu au illa ma qad salaf, illa ma qad salaf, pia nayo yanatoa ishara kitokezea kwamba wewe na mwenzako mlikosana, wewe na mkeo mlikosana, mkasuluhisha yakaisha. Hayo tena yasiwe kila muda yakitokezea basi, au mwaka wa jana ulifanya jambo fulani, yawe yashapita, muanze mapya. Ndicho ambacho Allah hapa subhanahu wa ta'ala anachokiashiria hata katika maisha ya kawaida. Kama ilitokezea suu tafahumi, mulifahamiana vibaya, hamkuelewana vizuri, yakapita, basi yakitokea mengine yasikumbushwe yale tena, yale yalishapita yale. Kwa hiyo tunaanza ukurasa mwingine mpya. Ndio maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema illa ma qad salaf, isipokuwa yale ambayo yaliyopita. Inna Allaha, hakika Allah kana, amekuwa na hakuacha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafuran rahima, ni mwingi wa kusamehe, ni mwenye kurehemu. Ay ghafuran lima salaf, Allah ni mwenye kusamehe kwa yale yaliyopita, rahiman bil ibad, na ni mwenye kuwahurumia waja wake. Kwa vile hizi ni aya za sheria, si vibaya tukaanza wal muhsanati minan nisa, na hiyo itakuwa ni juzu mpya inaanza. Si vibaya tukaanza hapo, kwa sababu aya za sheria kidogo zina ugumu wake. Kwa hiyo tukienda kidogo kidogo na taratibu itakuwa ni vizuri kuliko kuzichukua aya nyingi tukapoteza ile dhauku ya Qur'an. Wallahu a'lam. Kama kuna swali basi tumie fursa. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Inaonekana hapa katika darasa letu la leo
Naam.
kunaharamishwa watoto waliokuwa wameingiliana ingiliana,
Ndio.
hasa kwa upande wa maziwa na kunyonya.
Naam.
Lakini kuna suala moja ambalo kwamba nalifikiria kwa upande wa mapigano, kwa upande wa kidamu moja kwa moja.
Naam.
Mathalan tuseme mimi nimemsaidia damu mtoto ambaye kwamba kashakuwa mkubwa mjua, lakini liwe mtoto, lakini binafsi yangu nichangie damu yake.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya muda yule mtoto akawa mzuri na afya yake kila kitu.
Naam.
Je, mtoto yule aweza kumuoa mwanangu? Nifahamika
Umefahamika vizuri. Damu damu haileti nasabu, na hasa utakuta sehemu kubwa nasabu inapatikana kwa mama, kwa sababu huyu mtoto anayenyonya huyu anakuwa, huyu mama anachangia makuzi ya huyu mtoto.
damu? Naam.
Yale maziwa ya mama yanamkuza huyu. Kwa hiyo sehemu ya maisha yake, ya makuzi yake, ya ukuaji wake alitumia maziwa ya huyu mama, tofauti na damu. Damu haimkuzi huyu mtoto, na ndio maana hata huyu mtoto mwenyewe kama atafika umri wa bale au akavuka ule umri wa kunyonya, umri ambao maziwa hayatumiki kumkuza, kama atanyonya maziwa huyu mama, sio mama yake. Umeeleweka dokta? Huyu mtoto tumesema ambaye atakuwa haramu kwa huyu mama kama atanyonya ndani ya kile kipindi cha miaka kabla ya miaka 2 yakamilika, kile kipindi ambacho huyu mtoto anahitajia maziwa ya mama, kwa sababu haya maziwa Yanachangia makuzi na ukuaji wa huyu mtoto. Mtoto huyu huyu kama atafikia labda umri wa miaka 4 akaenda akanyonya maziwa ya huyu mama, tunasema sio mama yake, kwa sababu haya maziwa aliyoyanyonya kipindi cha miaka 4, 5, 6 hayakuchangia ukuaji wake. Sasa na hii damu aliyopewa mtu aliyekuwa anaumwa mtoto mdogo, ikachukuliwa damu akawekewa, hii damu haikumkuza na haimkuzi. Hii damu hii haimkuzi, na kwa vile haimkuzi haiwezi ikaleta nasabu kati ya huyu na wewe uliyemchangia damu. Kwa maana kwa kuwekewa damu huyu mtoto haitakuwa ni haramu tena kuoa binti yako eti kwa sababu huyu mtoto nilimchangia damu tayari nasabu imekuwa moja. Hapana, nasabu inazingatiwa katika unyonyaji tu na wala si katika damu. Na ndio maana hata tunapokwenda mahospitalini na tukawachangia watu damu, haina maana kwamba nasabu ishakuwa moja, wala nasabu zao zingine, na wewe ulimchangia damu nasabu yako ni nyingine, kwa sababu hapa tupo katika sura ya taawun, wa taawanu ala albirri wattaqwa, katika msaada wa kusaidiana juu ya wema. Huyu anaumwa, ukamtolea damu, ukamlipia gharama, lakini damu haiunganishi nasabu, tofauti na maziwa. Ndani ya wakati ambao mtoto anahitaji ya maziwa, naam, maziwa haya yanaunganisha nasabu. Na lingine la kuangalia pia hapa, tunaposema kwamba huyu mtoto wa ummahatukum min arradhaa, kwamba na ni haramu kuwaoa mama zenu mlionyonya kwao kutokana na kunyonya, ina maana kwamba na huyu mume wa huyu mama, kama huyu aliyenyonya hapa ni binti, huyu mume huyu pia ni haramu huyu binti kumuoa, kwa sababu haya maziwa haya mwenyewe huyu baba, asili ya maziwa mwenyewe ni baba. Na vizuri, maziwa mwenye maziwa yake ni baba. Binti mama anapojifungua si ananyonyesha, lakini sababu ya yale maziwa ni huyu baba. Huyu mume ndiyo sababu na sosi ya yale maziwa. Kwa hiyo yeye ndiye mwenye maziwa yake. Anapokuja mtoto chini ya miaka 2 akaja akanyonya haya maziwa, na huyu mume kwa huyu mtoto kashakuwa wake ni haramu, mwanawe, sababu haya maziwa aliyonyonya ni yake huyu mume. Na kama ingelikuwa hayamuhusu, basi maana yake huyu binti aliyekuja kunyonya kwa huyu mkewe angeweza kumuoa, lakini aliharamishiwa huyu mume kumuoa na huyu binti kashakuwa mwanawe, kwa sababu haya maziwa ni yake. Umeeleweka vizuri?
Kwa hivyo maziwa yana uzito mkubwa zaidi kuliko ni damu.
Naam, maziwa uzito wake mkubwa, hasa kwa mtoto. Hata kidaktari, madaktari natuambia mtoto akizaliwa miezi 6 ananyonya tu na anabadilika makuzi yake. Kinachombadilisha ni yale maziwa. Yale maziwa ndio anamfanya tokea alikuwa mchanga hajui kuchukua titi mpaka anafika pahala analijua titi analililia. Ni ule ukuaji, ni maziwa tu. Kwa hiyo maziwa yanamkuza mtoto. Kwa kule kumkuza ndio maana ikaonekana ni haramu kwa mtoto huyu kumuoa tena mama huyu ambaye sababu ya kukua kwake ni huyu mama. Lakini pia na huyu baba pia naye haruhusiwi kumuoa kwa sababu ndio mwenye maziwa yake. Vipi mtu aoe mtu ambaye kafaidika kwa kitu chake, kwa maziwa yake? Kwa maana sheria ikasema kwamba huyu hato. Lakini pia lingine la kulizingatia hapa, huyu baba mwenye maziwa huyu ndo atakayekuwa haramu kumuoa huyu binti. Lakini kama ana kaka yake huyu, anakwenda kumuoa yule, kwa sababu maziwa yanamhusu yule bwana, hayamhusu huyu mtu mwingine. Imeeleweka hapo? Kuna mtu hapa ana mkewe kanyonyesha binti, tunasema huyu mume ndio haramu kwa huyu binti kufanyaje? Kumuoa, kwa sababu ni mtoto wao kwa kunyonya. Lakini huyu mume ana ndugu zake, kaka zake labda, ana wadogo zake. Binti huyu kakuwa mkubwa, akitoka kaka kuja kumuoa huyu, sema mwanao huyu, hapana, mwenye maziwa ni wewe bwana, sisi huyu si wetu, tunaoa. Umeeleweka eh? Lakini na mtoto huyo huyo Mtoto huyu huyu aliyenyonya kwa huyu mama, kama labda pengine ana kaka yake, anaweza kuoa huyu mama, sababu huyu kaka kanyonyeshwa sehemu nyingine, anaweza kuoa huyu mama sababu sio mama yake. Mama ni huyu aliyenyonya kwake. Ama watoto wengine hata kama walizaliwa na huyu binti aliyenyonya kwa mama huyu, hawa mabinti au vijana wanamume huko, kama walizaliwa wakanyonyeshwa na mama yao mzazi, mama huyu anaweza kumuoa. Lakini huyu aliyenyonya kwa huyu mama ndiye ambaye haruhusiwi mama huyu kumuoa kama atakuwa ni mwanamume, na kama atakuwa ni binti haruhusiwi kuolewa na huyu mume wa huyu mama, sababu ni mwanawe. Allahu a'lam. Naam, Sheikh Yunus.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Naomba kuuliza, naruhusika kumuoa mke aliyekuwa wa mjomba wangu au baba mdogo?
Baba mdogo mkewe, mjomba, baba mdogo mkewe, mjomba mkewe, unaruhusiwa kumuoa.
Walioana wakaachana.
Sheria haina tatizo, isipokuwa sasa kijamii haitawezekana jambo gumu. Katika waliokuwa haramu haikuzungumzwa kwamba ni haramu kumuoa mtu mke wa ammi yake, mke wa mjomba wake, inaruhusiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Maimuna. Maimuna alikuwa ni mke wa ammi yake Hamza ibn Abd al-Muttalib. Hamza ibn Abd al-Muttalib alipouawa katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumuoa mkewe baada ya eda kwisha, na ndiyo mke wake wa mwisho kuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia Hamza ibn Abd al-Muttalib, Abdullah ibn Abd Abu Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini alikwenda kuoa mke wa ammi yake. Kwa hiyo inakubalika kisheria, lakini kimazingira haikubaliki. Sasa acha lenye shaka, chukua lisilokuwa na shaka. Ukiona kwamba jamii hii haitanielewa, usiende ukaoa ukaonekana bwana wewe ulifanya mpango mjomba wako aache, wewe ukaoa. Lakini kisheria haina tatizo. Haina tatizo kwa sababu tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuoa aliyekuwa mke wa ammi yake Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu. Umeeleweka? Allahu a'lam.
Sasa hapa sasa tuposema wabanatu ukhti, hawa si wajomba hawa?
Eh. Ndiyo. Banatul ukhti ni mabinti wa dada.
Ni wajomba
Ndiyo.
sasa.
Hawa ni haramu kuoa. Kuoa watoto wa dada yako na wajomba zako hao. Hawa ni haramu. Swala yule bwana mke wa mjomba wako, sio kuoa kumuoa. Yani hapo swali lake kuoa mke wa mjomba wake mtu au aliyekuwa mke wa ammi yake. Hapo kilichoharamishwa kuoa binti wa dada yake mtu, kwa sababu huyu dada huyu ni asli. Kama asili ni haramu kuioa, huwezi far'i yake ukaoa. Ikiwa asili shina ni haramu, huruhusiwi kulioa, vipi uruhusiwe kuoa tawi lililotoka katika shina hilo? Tukisema kwamba mti huu mzizi wake ni haramu, basi hata matunda yake yatakuwa nayo ni haramu. Lakini swali la shekhe kule ilikuwa kuoa aliyekuwa mke wa mjomba. Mjomba ni kaka yake mama, si ndio hivyo? Kaka yake mama yake mtu mzazi ndio mjomba wake. Sasa huyu mjomba kaenda kuolea ukoo mwingine, kaenda kuolea ukoo mwingine. Huyo mwanamke kutoka ukoo huo, endapo atamuacha huyu mpwa, anaweza kwenda kumuoa. Ndio tunasema hilo halina tatizo, kwa sababu huyu hazingatii kuwa shangazi yake.
Katika upande wa uharamu wa kumuoa tumesoma hapa wa ammatukum, na ni haramu kuwaoa mashangazi zenu, lakini imamu akafasiri anaposema mashangazi anakusudia hapa ni akhawatul abaikum, madada wa baba zenu, sio wake wa wajomba zenu. Imeeleweka? Mashangazi waliokuwa haramu kuwaoa ni wale madada wa baba zenu. Mimi Mnyimaki siwezi kwenda kumwoa Mnyimaki ambaye ni dada wa baba yangu. Huyu ndo shangazi aliyekuwa haramu kumwoa. Ama ule shangazi mke wa mjomba, huyo sio haramu. Umeeleweka? Maana kuna uzito tofauti hapo. Kuna uzito tofauti. Dada yake, yani dada wa baba yake mtu mzazi, maana yake huyu ni ukoo wenu huu. Lakini huyu kaolewa ukoo mwingine huko, si ukoo wenu. Kwa vile sio ukoo wenu, unaweza kwenda kumuoa. Huyu si katika nasabu hayumo huyu. Huyu mke wa mjomba na uharamu. Maana kuna uharamu hapo wa sura tatu. Kuna uharamu wa kwanza wa nasabu. Tunasema huyu ni haramu kwa sababu ya nasabu. Nasabu yako wewe ipo na mjomba wako, sio na yule mke wa mjomba wako. Kuna uharamu wa kutokumuoa kwa sababu ya radhaa, kunyonya. Na kuna uharamu wa kukusanya kati ya mke, kukusanya kati ya dada na ndugu yake. Sawa? Na kuna uharamu wa ukwe. Ukwe unapatikana ima binti yako kaolewa pahala au wewe umeenda kuolea pahala. Sasa huyu mjomba huyu kaenda kuolea ukoo mwingine. Kwa hiyo huu ukoo mwingine huu hakuna uharamu wa kwenda kuoa na wewe mkwawe, kwa sababu huyu hayumo katika uharamu wa nasab wala hayumo katika uharamu wa ukwe au kuoleana. Lakini shangazi anayekusudiwa haramu kumuoa ni yule mtu dada wa baba yake mzazi, na huyu ni haramu kwa sababu asili yenu moja. Kama mtu baba yake mzazi asingeweza kumuoa dada yake, basi na hili tawi huyu mtoto naye pia hawezi kumuoa shangazi yake. Tofauti kule. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.